Vijana wa hamasa, wasanii, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwingi wa rehema, kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa katika uzinduzi wa shughuli yetu hii iliyoandaliwa na Umoja wa Vijana. Kipekee ni ushukuru uongozi wa Umoja wa Vijana kwa kazi kubwa walioifanya ya maandalizi ya shughuli hii. Nasema asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Leo nilikuwa na hotuba kubwa ina peji nyingi, lakini nimeona haina haja tena kuisoma hotuba hiyo, kwa sababu yote ambayo yalikuwemo mule tayari yameshaelezwa na walionitangulia. Vijana wetu wenye viti wa mikoa wameeleza utekelezaji wa ilani. Makamu wa pili wa rais ameeleza yaliyofanyika. Mawaziri wetu waliopewa nafasi wameeleza mambo yote. Mimi nadhani leo hapa kazi yangu ni nyepesi sana. La kwanza nitoe pongezi. Natoa pongezi nyingi sana kwa Umoja wa Vijana kwa kazi hii mliobuni na kuja nayo. Kwa kweli mmetisha. Wakati wenzetu wa jumuiya ya wanawake wanafanya mikutano yao, Umoja wa Vijana mlituambia na sisi tutakuja kivyetu. Sikufikiria kama kivyenu itakuwa namna hii. Hii sio kawaida. Leo hawa tunaita watani zetu, kwa kweli sasa watajifunza maana ya Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake. Tunawapa changamoto kama ulivyosema mwenyekiti, hebu waje waujaze uwanja huu kwa zambarau tuone. Sina wasiwasi tena wa kwamba mwaka 2025 tutawapiga kwa kipigo ambacho hawajawahi kuona. Ndugu zangu, leo nimefurahi sana. Mmenipa matumaini makubwa. Kazi mlioifanya ni nzuri, na hapa mnanikumbusha kwamba kumbe uwanja huu hautoshi, mdogo huu. Sasa lazima tutafute mmoja kama ule wa Stamford Bridge hivi, ili jumuiya zetu zikikutana kwa pamoja, UWT, vijana, wazazi na CCM yenyewe, tunahitaji uwanja kama wa watu 100,000 hivi, sio wa 20,000. Kwa kweli mmefanya kazi nzuri na kupongezeni sana. La pili, nilitaka nizungumze kama nilivyosema kuhusu ilani ya uchaguzi, lakini haina haja tena, imeshasemwa yote. Mimi niseme moja nalo linalohusu vijana. Vijana katika kipindi kilichobaki mpaka kufikia uchaguzi, serikali yenu na chama chenu tutajitahidi kufanya yale mambo yote ambayo mmeyaomba kutoka kwetu. Natambua kwamba kuna uhaba wa ajira. Tutajitahidi kuongeza ajira kadri zinavyowezekana, kuwapata vijana zaidi, kuwapa ajira. Natambua kuna vikundi vya vijana ambavyo bado hamjapata mikopo, na kuahidini tutaongeza fungu la mikopo ili vijana wengi zaidi tuweze kuwafikia. Ninatambua kwamba vijana hivi tunapokwenda kwenye uchaguzi, wengi wenu mtagombea katika nafasi mbalimbali za dola. Ahadi yetu kwenu ni kwamba vijana tutakushikeni mkono ili muingie katika nafasi hizo. Tunataka tuone vijana wengi zaidi katika Bunge la Jamhuri, Tunataka tuone vijana wengi zaidi katika Baraza la Wawakilishi. Lakini ahadi yangu kwenu baada ya hayo ni kwamba kwenye serikali tutaongeza vijana katika nafasi mbalimbali. Na hili nalisema kwa sababu vijana wote tuliowapa nafasi serikalini hawakutuangusha, wanafanya vizuri. CCM oye! Baada ya pongezi hizo, sasa naomba nitoe shukrani. Shukrani zangu ziende kwa UVCCM makao makuu chini ya Comrade Kawaida. Vijana mnafanya kazi nzuri sana, hongereni sana. Shukrani zangu ziende kwa kamati ya maandalizi ya shughuli hii. Kwa kweli kama ungeniambia kwamba mambo yatakuwa hivi, ningekwambia husemi kweli. Nimejionea mwenyewe. Hongereni sana. Mkutano umekuwa mzuri sana na kushukuruni vijana wetu. Najua mpo hapa tokea saa 2 asubuhi, mmekuwa wavumilivu, mmekaa mpaka muda huu. Haya yote ni mapenzi kwa viongozi wenu, tunasema asanteni sana. La tatu, nimepata ombi hapa kwamba vijana wanaomba waruhusiwe wao katika maadhimisho miaka 4 ya serikali ya awamu ya 8 wafanye mambo yao. Mimi nasema katika maadhimisho ya miaka 3 tuliofanya mwaka jana ya serikali ya awamu ya 8, Umoja wa Wanawake Tanzania walitufanyia kitu si cha kawaida pale. Safari hii na tulifanya katika viwanja vya Maisara. Safari hii tunaomba kuwapa nafasi hiyo vijana watufanyie jambo. Ndugu zangu, napenda kumalizia sasa kwa kuchukua fursa hii kuwakaribisha ndugu zetu waliotoka kutoka kwenye chama cha ACT kuja CCM. Tunawapongeza sana kwa uamuzi wa busara walioufanya. Nataka niwahakikishie huku CCM mambo yao yatakuwa mazuri. Baada ya kusema hayo, natoa shukrani zangu tena kwa uongozi na wanachama wa UVCCM kwa kuandaa hafla hii na kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika hafla hii. Nawashukuru watu wote mliojitokeza kwa wingi kuja kufanikisha hafla hii. Baada ya kusema haya, sasa natangaza kuwa kampeni ya kijana na kijani Zanzibar iliyoandaliwa na Jumuiya ya Umoja wa Vijana imezinduliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.